أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أيها الأعزاء، من حديث أبي نضرة عن أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من أعين الجان وأعين الإنسان، فلما نزلت المعوذتان أخذ بهما وترك ما سواهما. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه وقال الترمذي حديث حسن. Wapenzi watizamaji na washuhudiliaji, leo tujifunze kutokamana na hasadi na kijicho. Aya nitazifasiri baadaye, lakini Abu Sa'id al-Khudri ametufasiria hadithi anna Rasulullah, hakika yeye mtume. Hii ni hadithi marfuu, na hadithu marfuu yurfau ila Rasulillah, ni hadithi ambazo hakuhadithiwa na mtu mwenyewe, kamsikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Sa'id ni katika wale saba bora wapokezi wa hadithi, ana hadithi 2100 na kadhaa na 86. Abu Sa'id al-Khudri amenasibishwa na hiyo Khudri kwa sababu akhdharun ni kijani au mboga mboga, wa khudrawatu mboga mboga, min khudri mboga kutoka kwa muuza mboga. Sayyidina Sa'id au Abu Sa'id afwan, alikuwa akiishi katika nchi ya Madina, sehemu ambayo ina rutuba, ina kijani, imemea haki ya kumea. Basi kutokamana na kutoka sehemu ile yenye rutuba ndo akapewa kunia yake Khudhuri. Tuachane na maelezo hayo. Hapa ana maneno mazuri na leo tutapata faida kama mtakuwa pamoja na mimi. Anasema kwa uhakika mjumbe wake Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana, hiyo ni fi'l madhi nakiswa mabniyu ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Yata'awadh, alikuwa mtume akijikinga kwake yeye Allah, min a'yunil jan wa a'yunil insan, na macho ya majini na macho ya binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Aini na hasadi ni vitu ambavyo vimethibiti ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi. Sasa tuelewe kwanza aini ni kitu gani na hasadi ni kitu gani. Nipe masikio ndugu yangu Muislamu. Wanasema al-aini wal-hasadi shay'an, jicho na hasadi ni vitu viwili, mutafarriqani, viko tofauti, walakinnahuma yashtarikani, lakini utendaji wake wa kazi katika kushambulia ni vitu ambavyo vinashirikiana. Kwa hiyo athari za kijicho mara nyingi ni zile zile athari za hasadi. Lakini sasa katika uchambuzi ipo kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu khalaqna linaabudahu, ametuumba sisi ili tupate kumwabudu. Wa khalaqa kulli shay, na ameumba kila kitu, li khidmatil insan, kwa ajili ya kumtumikia binadamu. Kwa hiyo sisi vitu vyote vinatutumikia, bahari, mbingu, au ni kwa ajili ya manufaa, lakini sisi li khidmatillah, kwa ajili ya kumtumikia yeye Allah. Ndio maana ya asili sisi ni makhalifa. Kwa hiyo hata malaika wameumbwa kututumikia sisi, na wao ndo wanaotuandikia matendo yetu, na wao ndo wanaotulinda, kwa sababu jicho la binadamu lina walinzi wa malaika karibia 50, na ingekuwa hatuna ulinzi wa malaika basi hata mashetani wangekuwa shatutoboa macho. Sasa basi, binadamu ana malaika maalum. Kuna malaika anaitwa Raqibun na Atid, wanamchunga. Malaika hawa mmoja ipo kuliani, binadamu akifanya kheri haraka haraka anaandika, lakini akifanya shari, yule wa shari akitaka kuandika anazuiliwa kidogo na yule wa kheri, hebu muache, pengine atatubia, wanakupa muda. Hii yote hii ni kututumikia sisi. Kwa hiyo hapana shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi anatusaidia kupitia malaika, na ninaweza nikakupa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba malaika sisi wanatu, na ushahidi wa Qur'ani pia nitakupa kwamba malaika wako na sisi. Na ndio maana mtu akifa na majanaba, akipatwa na shari, asimlaumu Mwenyezi Mungu, fala talumuni falumu anfusakum. Ukipatwa na mitihani kama hiyo, ilaumu nafsi yako, kwa sababu kuna mazingira unajiweka wewe mpaka malaika wa kheri hawakukurubii wewe. Ndio maana si ndio hivyo? Ni ipi hukumu ya dhata la arwah, ya zile picha za au masanamu ya vitu vyenye roho? Tukaambiwa nyumba yenye picha ya mbwa na nyumba yenye picha ya sanamu timthala, hizi malaika hawaji. Mmoja alivyosikia hadithi tukufu, bwana toa hizi picha malaika hawaji. Na wasije, kwani wakija watanisaidia nini? Malaika wana msaada mkubwa sana na sisi. Kwa hiyo sisi, inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, Mungu anapenda watu wasafi. Sasa ukiwa msafi na malaika kwako wanaongezeka ukiwa mcha Mungu. Tumeona katika vita vya Badri imeelezwa katika sura Anfal, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Umeona maneno haya, mlivyo muomba Mola wenu maombi akakuitikieni kwa kukuleteni malaika 1000. Umeona malaika wamekuja kusaidia watu. Kuna jamaa anaitwa Utba, nafikiri ni Utba, alikamatwa na mtu mmoja, kwa lugha ya leo tunasema mtu mfupi, majina mengine wanasema mbilikimo, ni jina maarufu. Ni mwanachuoni huyu ala ahdi Rasulillah, Abdullah bin Mas'ud. Naye ni katika sababu bora wapokezi wa hadithi. Abdullah bin Mas'ud alivyolipokea lile lijamaa kubwa, akamwambia, ya Rasulullah, nimemkamata huyu, nimemleta. Lile jamaa likasema, wallahi hajanikamata Abdullah bin Mas'udi. Yule akasema, nimekukamata mie, mbona nimekuleta mpaka kwa Mtume? Yule jamaa alikuwa ni mkubwa, ana nguvu, ana mkono mkubwa, idha dharaba au jaa, akipiga anaua. Akasema, Abdallah, wewe utaweza ukanikamata mimi? Mimi nikikupiga kibao kimoja nishakuua.
Mtume akaambia, ni kweli Abdallah, hukumkamata. Laqad a'anaka Allahu min almalaika, Mwenyezi Mungu alikusaidia kwa kukupelekea malaika. Na kweli yule bwana akasema, sadakta ya Rasulullah, ni kweli niliona jitu refu sioni hata mwisho, limekuja likanipiga mweleka mkubwa, likanikamata mpaka limenileta mbele yako, na hata sasa bado halijaniachia. Huyu alikuwa ni malaika, amekuja kuleta usaidizi kwa mja mwema. Na hata shetani aliwapromisi watu katika vita vya Badri, hawa washirikina wa Maka, mimi nitakusaidieni tuumalize Uislamu, tumuue Muhammadin wa suhubahu, na watu wake. Lakini shetani alivunja ahadi baada ya kuona malaika wameshuka kutoka mbinguni kuja kuwasaidia Waislamu. Ni zaidi ya sehemu nyingi sana malaika wanakuwa pamoja na sisi. Hata pale sasa, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah asema hakika wale ambao wamesema mlezi wetu ni Allah, kisha wakatengeneza msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, wakitokwa na roho huteremshiwa sasa malaika, na wale malaika wanaambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope sasa mnakokwenda si kubaya, wala msihuzunike mlivyoviacha, mnavyokwenda kuvikuta baada ya matendo mazuri ni vizuri zaidi kuliko hivi. Sawa. Wa abshiru, na furahini pepo mliokuwa mkiahidiwa. Lakini miongoni mwa maneno ya malaika, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ni rafiki zenu, sisi tulikuwa tunakusaidieni katika maisha ya kidunia, lakini mlikuwa hamtuoni. Ni kweli ipo hadithi ya Bwana Mtume muumini, kwa sababu kuna malaika maalum yaltamisuna hilaku dhikr, wakitafuta vikao vya watu wenye kumtaja Mungu, na wanawapenda watu wanaokaa msikitini. Kwa hiyo wakiona pahala watu wamekusanyika, wanatoa darsa, mawaidha, wanaitana halumu ila hajatina, halumu ila hajatikum. Imekuja hivyo, halumu ila hajatikum, njoeni kwenye haja yenu, kisha wanakusanyika pale. Kwa hiyo wale wanaohuisha hizi hilaku dhikri, akitoka kwenda kwenye kazi zake, kwa maneno ya Rasuli au maelezo ya vitabu, basi wanakwenda kumtafuta kumsaidia shughuli zake, kama yupo gereji, kama yupo katika ufundi, ili amalize haraka arudi tena ile sehemu ya msikitini. Kwa hiyo malaika sisi wanatusaidia. Lakini mbali ya hapo kuna malaika ameitwa Karina, sio yule Karina shetani. Maana ipo hadithi ya Mtume hapa katika tafsiri ya Ibn Kathiri hapa ameeleza, anasema ma min ahadin illa wafihi karina, ma min ahadin min adam illa wafihi karina uqila bihi, kila mmoja wetu ana karina shetani, ambaye huyu shetani huyu anamzeveza, ndo anamsababisha awe na wasiwasi na kutenda maasi. Hata Mtume akaambiwa, na wewe je unaye? Mtume asema na mimi ndiyo ninaye, lakini wa kwangu mimi Mwenyezi Mungu alinisaidia, amesilimu, haniamrishi isipokuwa ananiamrisha mazuri. Sasa kuna malaika mmoja anaitwa, ndugu zangu, wa asiliyu. Huyu malaika wa asili ni malaika ambaye msaada wake kwako we kama binadamu ni kukupatia riziki. Na hapa kwenye riziki ni sehemu kubwa sana. Riziki katika miongoni mwa vitu ambavyo binadamu atakiwa viwe mbele yake ni mambo yake kuwa mazuri, hususan tonge lile lije kwa usuhula, dhiddu suuba, lije kwa urahisi, lisije kwa uzito. Hapa kwenye riziki, kwa sababu nafsi zetu sisi Mwenyezi Mungu alizijaribu kwa maradhi, alizijaribu kwa homa, lakini alivyozijaribu kwa njaa, nafsi ilisarenda, ilikuwa mnyonge kabisa. Na mtu leo uumwe, mtu leo udaiwe, ni mitihani. Lakini mitihani ikifikia stage mpaka cha kukila huna, huu kwako ni mtihani mkubwa. So njaa huwa inaondoka tumboni inakuja mpaka kichwani, ndio unamkuta mtu hana furaha, mtu hapati usingizi, mtu ana hasira, ukimjibu ukimuuliza anakujibu anavyotaka yeye, kumbe ni njaa ambayo imemtawala. Na akipata chakula mara moja anasahau. Na hata wanaomba barabarani wote ni wasiwasi wa riziki. Humsikii mtu akikomba, bwana naomba ili nikapate kujenga nyumba, anakwambia sijala. Mwingine atajifanya bubu, hajala. Hivyo tu njaa. Sasa hii riziki ni jambo kubwa. Kuna malaika amewekwa kwa ajili ya kutengeza riziki yako. Riziki Mwenyezi Mungu amezikadiria.
Lakini riziki zetu zilivyo zimegawanywa. Riziki zetu zilivyo zimegawanywa pahala mbalimbali. Nyingine itakuwa Tanga, nyingine itakuwa huku. Kuna kubwa, kuna ndogo. Sasa huyu malaika ni dira yako, leo anakuambia nenda huku. Sasa unaweza ukaenda pahala hakuna riziki yako, ukawa unachemsha, unaenda hovyo tu, japo haitokufa nafsi yoyote hata tastakmir rizqaha, mpaka riziki yake ikamilike. Lakini ile ile riziki yako inaweza ikaja kwa shari. Sasa huyu malaika kazi yake akisimama na wewe vizuri ipasavyo, basi mashallah riziki yako inakuwa nyepesi, ndo pale mtu hupata nafuu kabisa. Lakini kuna mambo yakikukuta, huyu malaika anakuhepa, anakuacha mbali. Sasa hapo ndo utapata mashaka ya riziki, utaila lakini kwa shida, kwa ugomvi, kwa kesi hiyo hiyo riziki yako mwenyewe. Huyu malaika akisimama na wewe, lazima mambo yako yawe mazuri, lazima uwe mwenye neema ya hali ya juu kabisa. Mambo gani yakikupata? Yatakapokupata macho ya watu au macho ya majini au yatakapokupata hasad. Sasa hapa ndo tupate tafsiri ya hasad katika haya maelezo ya hadithi ambayo anasema Abu Saidi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Mtume akijikinga kwa Mungu naye asipatwe na macho ya majini na binadamu, kwa sababu mitume wenzi wake walishawahi kupatwa. Nabii Allahi Ayuba hapa ameelezwa, wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytani binusbin wa adhabi. Hemu msome, wasomee umati wako mja wetu Ayubu pindi alivyomuomba Mola wake akisema, ama mimi nimepatwa na mas na kijicho na hasadi ya shetani binusubin, mpaka ile hasadi ikantia maradhi, magonjwa, wa adhabin, Allah, na ikaletea adhabu. Adhabu, Allahu akbar. Adhabu ni kupoteza mali, kupoteza watoto, kwa sababu huyu Nabii Allahi Ayub sio kwamba alikuwa mwenye shida. Wanasema kana dhu malin, kwanza kana sahiha aljismi, alikuwa na mzuri na mwili mzuri, alafu alikuwa handsome mashallah. Kana dhu malin, alikuwa mwenye mali, businessman, ghani, kathira al-aulad, alikuwa na watoto, kathira al-asdiqa, alikuwa na marafiki kweli kweli. Sasa hapa binusbin fabtala Allahu fi jismi, alipigwa mtihani Nabii Allahi Ayubu maskini katika mwili wake, wa adhabin. Kisha baada yule mtihani, la mala la ahla la asdiqa, akapoteza mali, akapoteza watoto, akapoteza marafiki. Sasa hapa inaonekana ya kwamba mtu akipatwa na kijicho ama hasadi, ambavyo nitavifafanua muda mchache, na hii ni elimu kubwa, ichukueni wala msiwe na uvivu kusikiliza maneno haya. So najitahidi kuyatoa kwa uaminifu ili watu wapate elimu inshallah khairi. Sasa basi, Nabii Allahi Ayub, ina maana binadamu jinsi alivyo, akipatwa na kijicho ama na hasadi, huyu malaika ambaye alikuwa sababu ya kwake yeye kupata riziki zake anakuwa anasimama pembeni, ile kazi ambayo amewakilishwa haifanye kwako haifanyi. Kwa hiyo unaendaenda tu kwa kubahatisha, maskini wa Mungu. Ndo pale waganga wa kishirikina wamegundua, lakini hakumjua kwamba huyu ni malaika. Wao wakasema ni nyota, na wakasema nyota yako imezimwa, nyota yako anasafiri ya mtu. Hapana, sio nyota, isipokuwa ni huyu malaika. Wamepatia kwa sababu ni kweli mtu mambo yake yameyumba, ndo nyota yenyewe hiyo, lakini sisi hatusemi ni nyota, isipokuwa huyu ni malaika. Na waganga wamekuwa wamepatia mambo mengi, kwa sababu sisi wenyewe wenye tiba za sharia tumeihepa tiba hii, hatutaki kuitwa waganga wa sharia. Basi wamechukua anasema idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhir saa, jambo likifanywa na sohusika wa jambo hilo, basi subirini maharibiko ya hilo jambo. Mashekhe wanajua tiba za sharia, baada watitibie, baada watutibie, japo si wote wameacha, wamelikimbia hili jambo hili.
Na hatimaye wameshika wasiofahamu, wanatutibia kishirikina. Lakini mbali ya kututibia kishirikina, lakini bado watu hawakuamuki, watu wana matatizo, watakimbilia wapi? Ndo hapo mtu hana jinsi, mambo yake mabaya, itabidi akimbilie kwa jina la Yesu. So anaambiwa jina la Yesu lina nguvu, atakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hivi vitu vipo na ni maisha tunaokwenda nayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, malaika asipofanya kazi huyu, lazima mambo yako yapate myumbo mkubwa. Jicho ni nini? Mtu akikuona una jambo zuri, umevaa nguo imekupendeza, umetononoka, mwili ni mnene, unafunga ndoa, alhasir neema. Akikuona na ile neema, kisheria lazima aseme maneno haya mawili, aseme hivi: masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, au aseme masha Allahu tabarakallah. Yani hayo maneno yanaumba sisi katika Uislamu, na maneno tu mtu anaweza akakufuru, na maneno tu mtu anaweza akaingia katika Uislamu, na maneno tu mtu anaweza akaingia peponi. Kwa hiyo hiyo kauli ni dua, ni dua ya kuona neema. Sisi hakuna jambo ila Mtume ametufundisha dua. Hakuna jambo lolote wallahi liko na dua. Kupanda mlima kuna dua, kushuka mlima kuna dua, kukaa kuna dua, kusimama kuna dua, kuingia nyumbani kuna dua. Pia ukiiona neema ya mwenzio, kwa sababu Uislamu ni mfumo wa maisha na Uislamu kauleta Allah, na Allah ndo alotuumba na elimu sahihi ya kutuongoza. Kwa hiyo ndo maana tukasema hii Qur'ani hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wamchao Mungu. Kwa hiyo lazima hii Qur'an tuibabadue mpaka taswirati ile ndani kabisa bidiq, tupate kuishi vizuri. Kwa hiyo sasa Uislamu unasema bila kujali, leo tutaongea vitu vikubwa sana, bila kujali wewe ni nani, wewe ni mnyama, bado kuna kitu kinachoitwa jicho. Mtu akikutizama aseme maneno hayo masha Allah, akikuona na neema. Asiposema hivyo, ile kukutizama, manake mtu kuna kitu atakiona kawaida, lakini kuna kitu atakishangaa. Manake mtu unavaa nguo nzuri ili upendeze machoni mwa watu. Ungekuwa peke yako hata usingejiremba vile. Unapaka wanja upendeze, unapaka hina katika ndevu upendeze, unafunga kilemba vizuri upendeze. Naam, kitu kionekane. Wanasema tasuru nadhirin, chenye kuwafurahisha wenye kuona. Ukipata kitoto kizuri kina sura nzuri unasema alhamdulillah. Ukipata mke mzuri unapenda. Sasa kile kitu ambacho kinapendwa, Mtume anasema anna dhi kulli ni'ma, hakika kila neema mahasudu, watu wanaionea wivu, wanaionea wivu. Yani wivu upo katika mambo. Hii ni asili ambayo kila binadamu anayo. Sasa akiona kitu kizuri mtu, ile kukiona, asiposema masha Allah, lakini kakaa kimya tu, lakini ile kuona kile kitu hakusema chochote, basi lazima, na hii ni lazima, pale inatoka sumu mbaya sana ambayo wewe huioni. Hii sumu inatoka katika macho. Macho ni mabaya. Kuna kitu kinaitwa meditation. Mtu anaweza akatizama, ndo wale maninja, sio maninja, makomando. Anaweza akaitizama balbu, anaitizama kwa kuihusudu mpaka inapasuka. Na haya watu ni mazoezi maalum katika haya mambo tulivyopita pita zamani, masomo ya Kung Fu tulipata kusomeshwa vitu kama hivyo, japo sisi hatukuvitenda. Ina maana mtu anafanya meditation, yani maana yake akimtizama mtu, hasa wale watu wa usalama taifa, yani ana uwezo sio tuseme ilmu nafsu, yani ana, au firasi, yani ana uwezo akimtizama mtu kwa ile macho yake anamjua kila kitu, huyu ni nani, kafanya nini. Na haya macho mtu ana uwezo, unasikia senpai fulani, maanake ukisema senpai au ukisema shivo au ukisema master ni katika vyeo vya hawa watu wa ngumi. Kwa hiyo utasikia senpai fulani bwana ashawahi kuitizama balbu mpaka ikapasuka. Mazoezi makubwa, sio mazoezi makubwa, ni elimu amefundishwa kijicho. Kijicho kinadhuru kweli kweli. Kwa hiyo sasa mtu kile kijicho hakikikusudia, akikutizama hivi, inatoka sumu mbaya katika macho yake. Ile sumu ni hatari sana, ni hatari kweli kweli. Ile sumu ikitoka, na kila binadamu ana asili ya hiyo sumu hiyo, na ndio maana mtu akijulikana sumu yake ni mbaya sana, pia msimuache hivi hivi, lazima atibiwe. Na leo inshallah nitaeleza penginepo tiba yake atafanyiwa vipi.
Sasa mtu akikutizama na jambo zuri, amekutizama ile kisawasawa, ilikuwa ni neema, inatahawali inakuwa ni nakama. Unakuta mtu alikuona vizuri, ghafla unaanza kuumwa, unaendesha kipando, ghafla unaanza kugonga. Yule mtu kukutizama tu, tena hakukutizama kwa nia mbaya. Ndo hapa tukaambiwa mtu anaweza akakufanyia kijicho kwa kukusudia kwamba ngoja tuone atafika wapi, mtu akasema hivyo, au kwa kutokusudia, ile kakutizama tu. Maanake kuna watu nyumba nzuri, mbona ile kushangaa vile basi hajakusudia, lakini lile jambo likaenda kinyume. Lakini vile vile mtu anaweza akakufanyia kijicho kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo sasa hatari yake, kumbe hata mama yako mzazi, baba yako mzazi, mjomba wako, mke wako pia ana uwezo wa kukufanyia kijicho. Hamuoni haya mambo hatari? Kumbe mtu unaishi naye ndani anaweza akakuathiri. Mpaka pia kuna baadhi ya mijusi imekatazwa kukaa ndani, nayo ina hasadi yale macho yake, mijusi tu ile, na pengine tutaitaja mijusi hiyo hata kama tutatolewa ECD part 2 si neno, ili watu wapate kuelimika. Na Mtume ashawahi kusema, ingekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia uwezo wa Mungu, kudura ya Mungu, basi ilikuwa ni jicho. Na akasema al-ainu haqu, jicho ni kweli. Jamani, si mmeiona hii hadithi hapa ya Sa'id al-Khudri? Si alishawahi kusema hapa, hakika Mtume kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan, akijikinga na haya macho ya binadamu. Hayo ya binadamu nafuu, ya majini usiseme. Kwa hiyo hata majini pia nao wanaona na wanatuona. Unaweza ukatenda ibada zako vizuri, jini akakupiga jicho ukawa umekwisha kabisa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo jicho linaweza likamuingiza mtu kaburini au ng'ombe alionona katika sufuria. Kwa hiyo jicho lina hatari sana. Tutajikingaje na jicho? Saufa naarifu baada hin, tutaelezana. Ama hasadi nayo inaathiri kama jicho, lakini hasadi ni mtu mpaka aseme. Kwa hiyo jicho linatoka kwenye kijicho au kijicho kinatoka kwenye macho, ama hasadi ni mdomoni. Mtu akiona jambo akisema, bwana unanenepa, naona mambo yako ni super. Kwa maneno hayo jambo likaharibika, huyu amekufanyia sasa hasadi. Hiyo ndio taarifu ya aini na hasadi. Baada ya kunifahamu hapo, nikupe mifano miwili alafu nikueleze tiba, ndugu yangu Muislamu. Ipo kama ifuatavyo. Wazee wa zamani walikuwa wakiyajua mambo. Kama miaka 35 iliyopita, ilikuwa akija mtu nyumbani mwao wakimkaribisha chakula, kila kile chakula wale wazee wa zamani, basi sambamba na hivyo walikuwa wale wazee wale kile chakula, yule anayekula kile chakula si ananawishwa mikono, basi yale maji walikuwa hawayamwagi. Akiondoka yule mgeni, walikuwa wakiyaoga yale maji nyumba nzima, wakiitakidi kama mgeni wetu amekuja na hasadi ama na kijicho, basi atuache salama, asitudhuru, kwa sababu ni vitu hivi vinatokea. Kwa sababu anaweza akaja mtu ni rafiki yako nyumbani kwako, akakuona unavyoishi, nyumba yako nzuri, unavyoishi na mke wako mnapendana, asiseme kitu, lakini ndani ya moyo wake kutizama tu kwamba na mimi ningekuwa vile. Akiondoka huku nyuma mkaanza kuleta ugomvi mpaka mkaachana. Wanazuoni wanasema mgeni wenu aliacha macho bila yeye kujua wala nyinyi kujijua. Sasa basi, kinga ya macho na hasadi wanasema inaingia sehemu tatu. Hasadi ama kijicho inaweza ikaingia katika economical, katika uchumi, na watu wengi hapo ndo wanaharibikiwa. Ikiingia katika uchumi, basi Mwenyezi Mungu kwa kudra yake, so zote ni makadir zake hizi, anaweza akakutafutia sababu za kufirisika wewe, ukafirisika kweli kweli. Una majumba ukauza moja baada ya jingine, magari ukauza, mpaka ukawa unaenda kupanga na hata hela ya kodi huna. Hatari ya macho hii, baina shamsi wa duhaha. Lakini pia vile vile ukiondoshewa macho, Unaweza ukawa siku tatu mtu mwingine na ukafanikiwa sana. Kwa hiyo watu wamepatwa na macho. Sasa Mtume akasema tengenezeni mambo yenu mengi bilkitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu nuksi ya mipango ni kuitaja. Mambo mazuri yote yanafichwa, mambo mazuri yote yanafichwa. Lakini leo sisi kila kitu tunarusha katika ulimwengu, katika FB matangazo, nimepata hiki, nimepata kile, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi. Sifa zimekuwa nyingi, hatimaye tunafeli, tunaharibikiwa. Mwanzo kabisa ulikuwa ukienda kazini bosi anakupenda, hivi sasa anakuchukia sana kwa sababu umepatwa na hasadi na macho katika kazi yako. Lakini walillahi alhamdu, sambamba na hilo, mke mlikuwa mkipendana, anakutii, anakusikiliza, yuko makini kuitetea ndoa yake, kuichunga. Ghafla mke yule unayemwamini miaka 30 mmeshapitiliza, mko uzeeni, hivi sasa anadai talaka mpaka kakupeleka mahakamani. We mwenyewe unashangaa, mnaishi vizuri, hamna njaa, mshachumia juani, sasa hivi mnalia kivulini. Mwenzio analeta jambo, hakurubuniwa, hakutaki, popote tutakwenda, kama ni mahakamani na talaka utatoa, na mwisho wa yote mnajikuta mnaachana. Kumbe maskini imeingia kijicho katika ndoa yenu. Sasa kisharia hasadi inaweza ikaingia katika uchumi A. Pili, inaweza ikaingia katika maradhi, katika afya. Ikiingia katika afya, unaumwa na maradhi hayapati dawa. Wewe UTI wenzio wanapona, wewe huponi. Figo wenzio wanapona, wewe huponi. Haya vidonda vya tumbo, tokea mwaka juzi nina vidonda vya tumbo. Haya maradhi gani hayo ya miaka 3? Wewe utakuwa mtu, wewe unatembea na maradhi, kichwa hichi hakiponi hichi. Maskini ni hasadi. Sasa watu kwa sababu hawajui, wanakupa dawa inayofaa, pengine ya kisuna, pengine ya kizungu, pengine ya kienyeji, pengine ya Kiswahili. Ni dawa kweli na imewaponya watu. Pengine ukafanyiwa ruqya kisomo, kichwa gani hichi, hebu njoo tukutibu. Lakini hakiponi kwa sababu balaa la macho lazima uyatoe kwa njia ya macho kwanza. Hupoi ndugu yangu Muislamu. Pengine umepatwa na hasadi ya mali. Kwa hiyo kila ukijaribu biashara ukipata mtaji unapoteza, we unatoa tu pesa, hata uweke milioni ngapi, unakuta ulikuwa bilionea, kila siku unatia milioni 500 zinaisha. Biashara ni ile ile ya zamani. Biashara unaambia wekeza hapa hapa, watu wanapata, kinachowasumbua ni mitaji. Ukifanya leo ni tit for tat. Ukiweka wewe yanatokea mambo, au sehemu ya kazi hiyo inaharibika, maskini umepata. Na wewe unaenda kupigwa dua za maana, watu wanasimama usiku kukuombea, lakini wapi? Hukujua, kwa sababu malaika yule kakaa pembeni mpaka umsafishe. Malaika tuasilia karina wako, ndugu yangu Muislamu. Sasa basi, sehemu ya tatu, baada ya kuwa hasadi inaweza ikaingia katika mwili ukapata maradhi, ikaingia katika mali, ni mtihani mkubwa ukachemsha sana, lakini pia inaweza ikaingia katika qulubi nas wadawab wal an'am. Wanasema pia inaweza ikaingia kijicho ama hasad katika nyoyo, yani imekupiga kwa njia ya nyoyo, basi hubu nas, ile mapenzi ya watu yanabadilika, yanakuwa bughdha, wanakuchukia bila sababu. Na kuna watu wanachukiwa la haula, huja wakosea watu wanakuchukia, chuki tu za from nowhere. Uwatendee mema, yani ukitenda jambo zuri dakika 5 nyingi washasahau, unasema wewe unachukiwa, wewe kazini huna amani, mke anakuchukia. Wanasema dalili ya hasadi, hata kuku ukimkuta na watoto anataka kukuparua, we si mtu mzuri. Kila mitihani, gari imefeli breki inataka kukimbilia wewe. Wanasema maskini umepatwa na hasad. Na kuna watu mpaka anamhamisha mkewe, mke wangu ndugu zangu hawampendi, mawifi zake, maanake inauma. Unakuta wifi anakuchukia, sijui makaka hawampendi mkeo. Hata hawa wakwe tusiwalaumu, maanake mtu anasema shekhe, mimi mamangu ananipenda sana na kaka zangu anawapenda, lakini kinachoniuma anawapenda wake zao, wake zao kaka zangu, lakini mama yangu ananipa mtihani, hampendi kabisa, hampendi mkwe wake, hampendi mke wangu. Ili linanitatiza. Na si nia ya mama yako. Unamkuta mama yako anamchukia kweli mke wako, kwa sababu mke wako ana hasadi ya chuki. Kwa hiyo hata ukitaka kutoka naye hataki umpe muda. Ukikaa naye anakuja kubwata, wewe nakuita unakaa na huyo mke, wewe huoni kama mume wako nimemuita muda, basi unabaki kulia mpaka unaona huyu mkwe hanipendi, nimemfanyaje huyu mama? Yaani unajiuliza.
Kwani mimi nimemkosea nini? Unatenda mema, unampikia chakula, ukimpelekea chakula anarudisha, sili chakula chako, sijakwambia mimi sina njaa. Anakuchukia tu. Mpaka watoto wake wanamwambia mama, kwani kakufanyaje? Sio nia ya yule mama yule. Ndio pale Waswahili wakatafuta maneno, wewe uko na damu ya kunguni, wanasema hivyo Waswahili. Sasa baada ya kuwaelezea maradhi, kwa hiyo umaskini unaowasumbua watu kiuhakika ni hayo macho, ni hasad. Yatakikana ndugu yangu Muislamu, ukimwona mtu amekuambia jambo hakusema mashallah, basi ujue yule ndo alikuhusudu. Alikusifia hakusema mashallah, yule ndo amekuhusudu. Sheria inasema kuna njia ya kunawa maji, siwezi kuieleza hapa hiyo njia, siwezi kuieleza, so mpaka nioneshe kwa vitendo. Basi yule bwana ndo itakiwa anawe yale maji akoshe, afu yale maji uyachukue wewe ukayaoge. Pia mkimuona mtu ambaye akikuambia jambo, maana kuna watu mingi kisema jambo lazima litokee, huyu naye itakiwa tumuogeshe kijicho. Sasa watu wako mbali, maskini ya Mungu, hatuwezi hata sisi binafsi tunaojua mambo haya kuwatibia kwa njia hii ya maji. Au mtu ukamtafute, bwana wewe ulinihusudu, mambo yangu yameharibika, naomba uje unitengenezee maji, huu utakuwa ni mtihani. Ila nitakupa njia mbili ambazo unaweza ukaziweza. Fikiria matatizo yaliyokukuta na ulimhadithia nani neema zako. Ukikumbuka kama ni jirani, ulimwambia bwana nimepata kazi, akashangaa, alafu lile jambo likaharibika, yule atakuwa amekufanyia hasadi. Yani kwa mfano, yuko bwana mmoja alikuwa ni fundi viatu, na yule fundi viatu alikuja kuambiwa na rafiki yake, bwana nimepata kazi serikalini huko, napata hela kama nini. Yule fundi viatu maisha yake ndo yako vile. Akaambia bwana nyie ndo wenye nchi bwana. Siku ya pili yule bwana akafukuzwa kazi bila sababu. Sasa kama pale fundi alimkunguta hasadi na wote hawajui. Sasa inatakiwa mtu kama yule fundi, ukigundua kitu kama hicho, unamkaribisha nyumbani kwako, unampa chakula, yale maji anayoyanawa usiyamwage, kayaoge wewe bila yeye kugundua. Wengine wakasema unaweza ukampa tende, ni jitihada za wanazuoni. Zile tende zile akizila zile kokwa, akitema utaweka kwenye kisosi, utazitia na maji, utakoga. Haya mambo yamethibiti mpaka kwa masahaba Bwana Mtume. Sio kwamba mtu anayekufanyia kijicho ni mchawi, ni mbaya. Haina maana hiyo, haina maana hiyo ndugu yangu Muislamu. Sasa basi, ama kwa upande wetu sisi kuna baadhi ya mambo tunayafanya kwa ajili ya kupambana na hii hasad. Kuna zile dua ambazo Mtume mwenyewe alipopatwa na hasadi na sihiri aliombewa na Sayyidina Jibril, bismillahi arkik, lakini pia akawakinga kwazo wajukuu zake Hasan na Hussein na Muhassin au na Muhsin au Shabar Shubair wa Mushabbir. Lakini sambamba na hivyo, sisi hapa tunakusanyika, mtu tukimsikiliza maelezo yake yale amepatwa na mambo haya ya macho, ipo dua ambayo tunaifanya kwa hakika hii tumeifanya, na wengine watakaoweza kuifanya kama hivi nitavyokwisha kuitaja basi waifanye, na kama huwezi, kama yupo mtu qari mwambie akufanyie. Hii ni dua muhimu sana kwa ajili ya shari yoyote ya majicho. Tunachokifanya, tunamuelekeza mtu namna ya kunawa hayo maji akiwa mbali, tunamwelekeza, tunamtumia voice ili tumtibie. Tunamwambia, e bwana, chukua haya maji, fanya hivi, nawa hivi, fanya hivi, oga hivi. Alafu haya maji tukishamuelekeza, kwa sababu yanahitaji kivitendo, lakini inshallah tutafanya pengine part 2 nitakuja kuonesha kivitendo, si neno, lakini video za nyuma nishawahi kuonesha za zamani kama miaka 6 iliyopita. Mkitizama katika hizo online mtapata inshallah. Sambamba na hivyo, akishayaoga yale maji yule mtu ataelekea kibla, tutamfanyia dua. Lakini sisi kwa kazi hii ya kumuondoshea kijicho, hususan kama mimi huwa naifanya kwa wiki nzima, kwa sababu kijicho kina nguvu na kina tabu. Mtu akiondokewa na kijicho tu wala hahitaji dua za ziada, Mungu atamfungulia. Basi huwa usiku tunamfanyia kifuatacho. Kitu cha mwanzo kwa ajili yake na nia juu yake, lazima tumfanyie dua usiku. Dua ya mwanzo tutamfanyia salatu ala nabii 1575.
Mara nyingine kama tumeutupa wakati tutafanya 1440. Hizi zote zimethibiti. Swala ya Mtume ni jambo kubwa sana. Lakini tutasoma hizi sayyidu istighfarati zote hizi, miongoni mwao la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa idadi ambayo imepangwa. Lakini bado tutamsomea suratu Yasin ambayo ina mubin 7. Kila mubin moja tutamfanyia alam nashraha 10 au idha waqa'atil waqi'a moja moja kwa waqi'a 7 au kwa suratu Inshiraha 70. Huu usuli uchukueni, atakayeweza kupambana nao ataona maajabu makubwa sana. Lakini jambo la pili, tutamswalia sala hizi. Kwanza itaanza tahajjudi rakaa 8 kwa juzuu 3. Kwa juzuu 3. Huu muda lazima uanze kuanzia saa 5. Na ujitahidi iwe tahajjudi kwamba mlale kisha muamke. Hizi habari lazima zianzie saa 5. Ukianzia saa 7 huwezi kukamilisha. Lakini baada ya hapo tutafanya salatul haja, sala ya maombi bado kwa ajili yake huyo mtu. Sala ya maombi kwa ajili yake, na hii sala ya maombi nishaielekeza mpaka ukimaliza yale yaliyopendelewa kusoma, utatizama mbingu kuisikiliza dua, na hii itakiwa isomwe kuelekea alfajiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala theluthi ya mwisho ameshuka. Kwa hiyo mtafanya yote hii itakuja mwisho. Lakini kuna kile kitabu chetu kikubwa cha dua maathur, zile ambazo Mtume ameziomba na amezielezea ubora wake mkubwa sana. Hizi zitasoma, nadhani ni dua karibia 700 hivi, zote zitasoma, zote zitasoma kwa dhamiri itakaomlenga yeye. Allahumma atihi, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfirlahu, kwa dhamiri ya kumlenga yeye, na jina lake litatajwa sana, litatajwa sana. Lakini bado itaandamana na majina ya Allah yaliyoingia katika sura ya kishairi na kuandamana na maombi kwa ajili yake yeye, kwa ajili yake yeye. Hapa kuna maneno nieleze kidogo haya, manake kusoma Qur'ani kwa ajili ya mwingine ili imfikie, inamfikia, kwa sababu hapa ipo maneno ya Mama Aisha asema falamma ishtadda waj'uhu. Mama Aisha anasema wakala, sawa waqala al-Imam Malik an Shihabi an Urwata an Aisha kana idha ishtaka bihi yaqra ala nafsihi bilmu'awwidhatayn wa yanfuth. Akasema tena Mama Aisha, falamma ishtadda waj'uhu, kipindi Mtume yale maradhi yalivyokuwa yamemzidi ya kumuondoa duniani, kuntu aqra alaihi, nilikuwa nikimsomea mimi hizi kulukulu hizi, wa amsaha biyadihi alaihi, na nikawa ninafuta biyadihi, kwa ule mkono wake Mtume juu yake. Lakini mimi ndo nilikuwa namsomea ile Qur'ani, lakini natumia mkono wake rajaa barakatiha, nikiwa ninataraji zile baraka yake. Hadithi anasema rawahu al-Bukhari. Sawa, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari, ipo katika Sahihi Bukhari hadithi ipo hii hadithi katika Sahihi Bukhari. Hapa Mama Aisha akimsomea Mtume kulukulu, kwa sababu Mtume hawezi, iko taabani, na zilimpa faraja kwa hakika. Sasa sisi tutasoma sio kulukulu, tutasoma hivyo visomo, hizo qiraa, hizo khitma za Qur'ani kwa ajili ya huyo mtu. Lakini pia kuna suratu Al-Kauthara. Hii suratu Kauthara sina muda wa kuichambua, lakini kuna aya Allah anena fasalli lirabbika, swali, omba kwa ajili ya Mola wako, wanhar. Hili si jambo la kishirikina. Wanhar, fanya nahari, nahari na chinja mnyama. Na kule kuna aya lan yanala Allahu luhumuha, Mungu hataki nyama za wanyama mnaowachinja, wala dimauha, wala damu zake, kwamba Mungu ataka kunywa damu kama mashetani, walakin yanalu taqwa minkum, anachotaka kwa ajili ya kuchinja iwe ni chinjo kwa ajili ya Mungu. Na Uislamu una ibada. Maana al-ibada huwa ismun, maana ya ibada ni jina ambalo jamium bima yuhibbuhu Allahu wa yarda, ni jina ambalo linakusanya yote Mungu anayoyapenda na kuridhia. Wal ibada, na hizi ibada unwaun, zina aina nyingi kabisa. Minhumul mahabba, mahabba ni ibada, wanadhur ni ibada, walistighatha ni ibada, yani kuweka nadhiri ni ibada, kujikinga, kutaka msaada kwa Mungu ni ibada. Anasema wadhabuhu, Lillahi, na kuchinja ni ibada. Hii kuchinja kuna siri kubwa sana Waislamu. Kumwaga damu juu ya mnyama sokwa na ila kuna siri kubwa, lakini hatujui vitu hivi, tunavisoma tu hivi rasma, tunapita kirama hivi hivi. Hatimaye pia washirikina wameona wachinje. Sasa imeonekana leo jambo la kuchinja ni ushirikina, lakini wallahi usiombe dua, kile kitendo tu uwe na tabia, nimenunua mnyama huyu, chinja ili mambo yangu yawe safi, yatakuwa safi. Si unaona hakika kafara zake tuwachinjie watoto, sijui mbuzi wawili, sijui hivi. Nabii Allah Yusuf alichinjiwa karibia mbuzi sijui 1000 sijui. Kwa hiyo pia vile vile hii dua wakati tupo katika zile sijida tutamwambia yeye Allah, huyu fulani tumemwombea dua na sisi tutaomba pia ya kwetu. Lakini ya Rabbi, hii dua yake, sadaka yake hii hapa, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni ngamia, ya Rabbi, tungekuwa na zaidi tungekuchinjia hata wanyama wote mji mzima, kwa sababu watu wanachinja kwa kula nyama tu, watu wanachinja kwa kukufuru tu. Sisi tunachinja kwa ajili yako, na wewe hawa wanyama umewaleta ili tufanye ibada za vichinjo. Kwa hiyo tumegharamika kuchinja kwa ajili yako. Alitaka kuchinjwa Ismailu kwa ajili yako ya Rabbi, na hii suna ingepita, sisi pia tungechinja watoto kwa ajili yako ya Rabbi, lakini umetusahilishia ulivyoona mapungufu yetu, tusingeliweza hilo. Sasa tunachinja huyu mnyama kwa ajili yako. Kwa hiyo pia vile vile mtu dua yake lazima chinjiwe, inaleta baraka moja ya hali ya juu sana. Tumefanya mara kadhaa kwa baadhi ya watu, hasadi zimewaondoka, matatizo, chuki. Inauma sana na inasumbua sana. Watu wapo nchi nzuri, mtu hapati igama, hapati uraia, hapati kazi. Msiwaone tu watu wanaishi mjini Kariakoo, wengine wanalala njaa, wengine madeni yanawaandama. Ndio maana watu wana pressure, wana matatizo. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, turejeeni katika mlango wa dua, tujikinge sana na mambo ya hasadi. Kwa taarifu ya mimi pamoja nimetoa somo dua mimi nafanya, na inshallah kwa sababu naona wenye kunishukuru kwazo kwamba zimetiki, naona zinakubalika, na mimi nina nia kwamba zitakubalika kwa sababu najua asili ya dua, kwanza usile chakula cha haramu ili Mungu ile dua ifanye kazi. Kwa sababu mimi binafsi napenda kuomba dua, kwa sababu hata mimi ya kwangu yanaenda kwa kuomba dua. Nimekuwa na yakini sana juu ya hilo. Na mimi najua wewe ukinipa kibarua cha kukusomea dua usiku mzima, mimi napenda, kwa sababu kile ninachokuombea kabla hujapewa lazima Allah ananipa mie. Ndio system ya Allah. Ukijitoa kwa ajili ya watu Allah anaanza kukupa wewe, na hii ndio ilikuwa fikra ya Bwana Mtume. Lazima mashehe, walimu, kazi ni dua, hatuna kazi nyingine. Hayo mengine yanatuchanganya. Tuwe watu wa dua kweli kweli. Dua muda wote, dua huwa ibada. Tuombe za kwetu, tuombe na watu. Mimi mara nyingi nikiwa sina oda ya dua, maana sifanyi kwamba nafanya dua kwa sababu ya watu. Sina oda ya dua, basi mimi nitasimama na haipiti siku lazima niombee umma mzima, dunia nzima hidayah. Allahumma hidi nasa jamia. Hii ndio ilikuwa chungu na fikra ya Bwana Mtume. Tuombe dua. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, basi siku moja Mtume alimwambia Mtume, niombee dua. Angalia watu wanahitaji dua. Ya Rasulullah, ud'u li, niombee dua. Mtume yupo katika mapaja ya Mtume. Mtume asema Allahumma ighfir la Aisha, Mwenyezi Mungu msamehe Aisha kwa yale aliyoyafanya zamani na ya sasa, aliyoyafanya kwa kujua na kwa kujua, aliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Ama ile dua Mama Aisha aligaragara kwenye miguu na mapaja ya mumewe Mtume kwa furaha. Mtume akamwambia, mbona umefurahi hivyo wewe binti wa Abu Bakar? Akasema, nimefurahi kwa sababu hii dua ni ya Mtume na dua ya Mtume ni mustajaba, imekubaliwa, haina pazia. Basi Mtume akamwambia, wewe unafurahi hivyo, basi hii ni dua naombea umma wangu kila siku takriban mara 70 naombea umma wangu. Angalia mapenzi ya Mtume. Kwa hiyo pia kuwakumbuka watu, watu wana shida, watu wana matatizo, watu wana makesi. Hii ni suna kubwa jamani, watu wa suna, dua mmezikimbia wapi? Waombewe watu dua. Hata mtu hakukutaka dua, muombee dua. Kiongozi wako wa nchi pia muombee dua, Mungu ampe hekima, kwa sababu kuharibika yeye ni kuharibikiwa na wewe. Mara nyingi watu ambao wana silaha za dua Hawafikwi na mabalaa. Lakini sisi tunamkimbilia Mungu, ushashikwa na shida, weka akiba. Karibuni na sisi tukuombeeni dua. Nasema tena, mimi ukinipa tenda ya kukuombea dua huwa na enjoy sana, kwa sababu unanikurubisha na Mola wangu, utanisababisha nisimame usiku. Utanisababisha nisimame usiku. Sisemi kwa vibaya, lakini kuna moja kati ya mashehe zetu alitutembelea, basi tukamwambia wewe, bwana wewe ni mtu mkubwa na tunakuonea haya sisi hasa kukuongoza katika mambo ya ibada, lakini tunakuomba utuachie sie, likulli hizbin bima ladaihim farihin. Kila watu wana mambo yao wanaofurahia nayo, kujigamba nayo. Sisi hapa bwana tumetengeneza usuli maalum, tuna dua yetu, tunasimama hivi. Sasa tunakuomba tusikuone haya, utufuate, tuusikilize sisi tunavyofanya, afu kukicha asubuhi utatukosoa. Basi yule bwana tulimsalisha katika mashehe wetu wakubwa katika nchi yetu hii ya Kitanzania. Ama baada ya kumsalisha yule bwana alifurahi sana na alilia sana kwa hakika, na akasema maneno yafuatayo. Akasema, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu ana siri kubwa, ana siri kubwa. Mimi sikuwahi kushuhudilia pahala popote maombi ya sampuli kama hii. Hata mimi naona tayari Mwenyezi Mungu kashanipa kabla ya kutoka nje. Kwa hivi tulivyoomba, kwanza ndo first time kwangu mimi kukutana na kisomo. Sijawahi kukiona kisimamo kama hiki maishani mwangu. Nikamwambia hivi visimamo matabina wakisimama masahaba, tumeacha tu. Tumeacha tu. Na baadhi ya watu wanahoji, wanasema ni kweli bwana, sisi tumezunguka hatujapata pahala pa kuombewa dua isipokuwa ni hapa. Ni kweli sisi kwa kweli katika jambo la dua kwetu ni ada, na watu tunawaambia karibuni mkeshe na sisi, sisi amali yetu kubwa ni dua, na kwa hii dua najua tutafika mbali. Na hata hizi siku za usoni kuna ushuhuda nitautoa juu ya dua, juu ya dua. Na mimi niseme tu maneno yafuatayo. Baadhi ya watu wanahisi kwamba Othman Michael ambaye ndio mie ni shekhe mkubwa kweli kweli, pengine anasoma Qurani ya ajabu peke yake, anatoa maneno ya ajabu peke yake. Wallahi hakuna. Kuna watu sisi tunawaheshimu kwa elimu zao na hatuwafikii, isipokuwa ni hizi dua tu zinamtoa mtu daraja ya mwanzo kumpeleka mpaka daraja nyingine kwa kiasi kikubwa sana. Kinamtoa mtu katika daraja hii kumpeleka daraja nyingine. Kwa hiyo hizi dua ndo zinatunyanyua sisi. Lakini pia watu wengine hutuhisi sisi pengine tuna hela, tuna maisha, wala si hivyo, ya kawaida. Ila sisi tunashukuru kinachotutawala sisi ni baraka. Kwa hapa mi napenda sana na nalisema ili kwa hisia, siwezi kukunjulia kilichokuwa moyoni mwangu, lakini nataka na wewe upate ghera. Msikate tamaa, msikate tamaa, Mwenyezi Mungu anajibu dua. La mwisho la kumalizia, sitaki kukuchosha kwa sababu kila nikitafuta bayana ya kukuweka sawa siipati. Kama kumswalia Mtume nimeielezea fadhila zake kipindi kilichopita, kwani wewe ukimswalia Mtume ndani ya mwaka mzima afu miaka ijayo akakutengenezea Mungu, kuna shida gani? Kuliko ukakata tamaa kufanya miezi miwili sala ya Mtume, kisha baada ya hapo miaka inayoendelea mbele bado hutoendelea, utahangaika na dunia, dunia itakuendesha. Kwa hiyo kazi kubwa ni kudumu na hizi amali hizi. Watu wadumu na sala ya Mtume, watu wafanye sana. Mimi nasema kwa mfano hivi ya amali lislam, hizi dini za Kiislamu, adhkari sijui nini, nikanyang'anywa, hakuna kumswalia Mtume, hakuna kufanya hivi, mimi nasema nishaharibikiwa, kwa sababu sijui kama nitaishi maisha gani. Kwa hiyo sisi ni watu wa kawaida, lakini mtu anayemcha Mungu, Mungu anampamba, anaonekana mara nyingine kama ana kitu. Jana nilikuwa nimetoka pahala, mtu mmoja akaniambia, aliniambia vipi? Akaniambia, bwana wewe, mimi nina rai moja. Hivi unavyoenda sijui kwa mihadhara, sijui mikoani, mara unaitwa usiku tu, ukiitwa pahala kwa ajili ya dini unaenda. Jambo zuri, lakini bwana fanya mpango uende kwenye vyombo vya usalama ili na wewe upate angalau pisto ya kukugadi.
Aliongea jambo lile sikumpuuza, lakini alinishtua kwa sababu ni wazo ambalo lilikuwa sina. Nikamwambia kwa sababu ya nini? Labda ambia unaweza ukavamiwa na majambazi. Ikabidi nimpe darasa, nikamwambia ni kweli haya maneno unayoyasema, lakini sijawahi kufikiria, kwa sababu mimi najua anayetoka nyumbani. Manake mimi nina mwaka sijui wa 10 sikuwahi kutoka nyumbani bila kusoma dua ya kutoka nyumbani, na nilishawahi kupata yakini kwa hilo. Nikiacha kusoma ile dua kama naendesha gari lazima trafiki anikamate, wallahi ladhim. Lakini nikisoma basi popote nitapita na sifikwi na madhara, sifikwi na madhara. Kwa hiyo nikasema hizi dua hizi mimi yani nimefika stage na hisi hata nikikutana na jambazi tutakumbatiana, tutasalimiana kwa ile imani tu. Wallahi nasema vitu ambavyo viko moyoni sana ndugu zangu. Jamani, huu Uislamu ni neema jamani, tufaidikeni na Uislamu jamani, na kuombeni jamani, anayejua dua asidharau hata iwe moja tu, iombe sana, waombee na wenzio. Tufanye adhkari, tukeshe. Si tuna njaa, ni maskini. Ina faida gani sisi kulala usiku tunakesha tu hivi, tunakesha tu hivi? Sayati ya sababu nasr biqiyami layl, ushindi wetu si utakuja kusimama usiku. Haya maneno nipo tayari na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama aniulize kama mimi nasema jambo la uongo haya, lakini maisha yanafunguka kwa kusimama usiku. Na wengi wamefungua maisha. Si kwamba maimamu waliopita walikuwa wamechoka hivyo. Nani imamu gani alikuwa amepita amechoka? Hakuna, walikuwa wao ndo wameshikilia dunia, wameshikilia serikali kutokamana na madua. Na Waislamu ni watu wa kipaumbele wa kuongoza jambo popote. Leo hii ni aibu mpaka sisi leo watu wanakuja kumhubiri Yesu wazi wazi, jina la Yesu linaokoa, lina nguvu. Mpaka leo Waislamu wanakimbilia makanisani. Huu ni udhalili. Tumeacha mila yetu. Tumeacha mila yetu. Sahaba ridwanu alaihim wajmaini walivyokuwa na roho ya juu, mtu alikuwa akifungua Qurani akiisoma hii Qurani mpaka upepo wenyewe unasimama. Mwanaume akasoma Qurani mpaka majini wanasikiliza. Ilikuwa roho ya hali ya juu. Chochote wakichuma katika hazina ya Allah. Sasa leo haya matunda Nurhamun tunanyimwaje? Na maneno aliyosema Mtume si feki, ya kweli. Ajaibul Qurani mpaka leo zinaendelea, miujiza ya Qurani, kabuli zipo, lakini mimi nasema wapo watu, na tusiwadharau watu, tuwafuate watu, tuombewe dua, tutake baraka. Na sisi wenyewe ni vizuri sana kila mmoja akatafuta hata kitu cha kudhibiti idadi yake afanye. Yani wanasema vijana, piga ua galagaza. Mi lazima uradi huu ni umalize. Hata ukiwa kwa shughuli zako, wewe fanya sana nyiradi, yani fanya uungu mbele na shughuli zako fanya. Hebu jipe hata miezi 6 tu, unadumu na sala ya Mtume, unadumu na sala ya Mtume, unadumu na sala ya Mtume, Mwenyezi Mungu atakunyoshea. Lakini siku hizi pressure hizi zote hizi ni maisha yanaonekana makali, watu wanaomba mpaka kufa bwana. Matatizo yapo, lakini sio hivyo, yanapunguzwa haya, si ndo Allah katuahidi. Wacha nisitawilishe muda, maanake naongea kwa uchungu sana, lakini inshallah kheri, Mungu atuhifadhi na macho, tuwe watu wa dua, tuwe kiroho, lakini vile vile kuwa kiroho la mwisho, mwelewe kutekeleza yaloamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaloharamishwa. Pia madhambi, uzinzi, ulevi, utapeli, kamari, ghushi, rushwa, hizi pia zinasababisha dua mabwana zisiende. Tuwe wa kweli wa maneno yetu, tutekeleze amana, tuwe waadilifu, tusiwe watu wa rushwa, tumche Allah, tusiwe watu wa sifa. Tukiweka haya mambo kisawasawa, muamala ukitengenezeka kisawasawa, haki za watu turejeshe, tulipe madeni. Usitie nia ya kukirimu watu kwanza ulipe madeni. Ifikie stage useme alhamdulillah, sina deni hata moja. Unajua madeni yanafunga riziki. Kwa sababu Mungu akikupa atakaulipe. Wewe baada ya kupata unaona sasa hii ni harusi, hutaki kulipa kwanza. Baadaye unafungiwa mlango, watu wakiwa wanakulalamikia. Yani ukiwa na mtu tu anakulalamikia lalamikia, unakuwa hufanikiwi. Tafsiri ya maisha yako ipo nyoyoni mwa watu. Kama watu wanakutuhumu, wanakulaumu, wanakuchukia, una mafundo na watu, wewe huwezi kufanikiwa. Ifikie stage mimi alhamdulillah leo nakufa, hakuna atakayenilaani. Nitakapopita hata mtu kukuta kufanyia ubaya mwenyewe anajishtukia. Basi ukifanya hivi Allah anakupa. Kwa hiyo tuwe wasafi, tudumu, Toba ipo, tutubie ile toba ya kidhati dhati kweli kweli. Hata kama umekuwa nani, umekuwa mtukufu kiasi gani. Mimi hapa nilipo nasema hivi, kwa hapa Mungu aliponitanguliza, hata kama kuna mtu nilimkosea wa darasa la kwanza, niko tayari kumtaka radhi. Lakini sambamba na hivyo, hata kama mtu anadai shilingi 100 popote alipo, basi lazima nimpelekee haki yake. Tuishi bila madeni, inawezekana. Lakini pia tulete istighfari sana sana. Lakini pia yote haya tuyafanye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope utashuka, afadhali ushuke mbele ya macho ya watu, lakini upande kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekuwa watu wa kutafuta kiki, wa kutafuta sifa, uonekane ili iweje. Unaweza ukawa shekhe, ukawa mwalimu mbele za watu, lakini mbele ya Mungu ni zero. Na mimi nikwambieni tu kidogo, amali yoyote ya Mtume, unaweza ukawa elimu yako ni ndogo, ukaifanyia kazi ukamshinda yule alioonekana ana madigrii, amemaliza na kila kitu, akaonekana mzugaji tu katika jamii na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, hata wewe ulioishia alifu b t f, ulichokijua katika Uislamu simama nacho, Mungu atakupandisha daraja. Watu sio waelekezwe tu soma kama mie, hicho hakileti utukufu peke yake. Mwambie tekeleza, awe na hofu ya Mungu, awe mcha Mungu. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.